Ilala Ng'wilabuzu Ludigija ameagiza kuondolewa watumishi wote wa machinjio ya Vingunguti na kuchukuliwa hatua za kinidhamu kwa madai ya kukaidi na kuhujumu maagizo ya serikali na kuhamasisha wachinjaji mifugo kugomea zoezi hilo.
Bwana Ludigija ametoa agizo hilo kutokana na mgomo uliotokea jana usiku wa kuamkia leo, ambapo kikundi cha watu pamoja na baadhi ya watumishi walitishia maisha ya wafanyabiashara wa nyama waliopeleka mifugo yao kuchinjwa na kuwapiga.
Baadhi ya watumishi wetu wamekuwa wakituhujumu wanaofanya biashara hapa. Tuliruhusu muda ule wachinjaji wachinje bure. Walikuwa wanakusanya pale 1000 moja ng'ombe, 500 500 mbuzi. Tunataka tuendelee na biashara hiyo, siwezi kukubali. Kwa watumishi wote ambao walikuwa Vingunguti hapa, kuanzia sasa wanaondolewa, wataletwa wengine. Wapo ambao hawajahusika moja kwa moja, lakini wale waliohusika moja kwa moja tutawachukulia hatua za kiutumishi na tutachukua hatua kali.
Aidha, Bwana Ludigija ameonya kikundi cha vijana ambacho kimekuwa kikitoa vitisho kwa wenzao wanaotaka kuhamia katika mabucha ya kisasa na kumwagiza mkuu wa polisi wilaya kuendesha operesheni maalum ya kuwakamata na kuwafikisha katika vyombo vya dola.
Kwa hiyo wachinjaji wote ambao mmekuwa mkinitafuta na ambao mmeshalipia, ambao mko tayari kwa uchinjaji, tutachinja. Na OCD uwepo ulinzi kuanzia machinjio. Wale watu wanaoleta nyama watasimamiwa. Na huku kwenye mabucha tumuone hawa ambao wanatumiwa. Vijana, kama mnatumika, jiongeze. Tutakapokukamata tutashughulika na wewe, utatuambia baadaye aliyekutuma, lakini cha moto utakuwa umeshakipata.
Wapi? Haiwezekani mfawizi anakaa machinjioni kwa niaba ya mkurugenzi, leo anashindwa kusikiliza kero za wale vijana. Sasa mimi nipokee maelekezo yako, huyu hatufai na aondoke Vingunguti hii. Haiwezekani wananchi wao wakawa na vilio vya muda mrefu, wakati vitu vingine ni vidogo vidogo, yeye anaweza kuvisikiliza. Kwa hiyo mimi niseme kabisa mfawizi aondoke.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi kwa taarifa.